Unaona mawazo yako na huruma zako jinsi gani ulivyoweza kuingiza familia kwenye matatizo. Kwa nini wewe unashindwa kusikiliza ushauri wa mtu akiwa anakushauri? Ina maana wewe ukishataka tu kufanya maamuzi yako ukiyafikiria, basi wewe unafanya tu bila kusikiliza mtu yoyote anakuambia nini, anakushauri nini. Unafikiria mawazo yako yanatosha kutatua kila shida au kila jambo?
Viki, mimi najua kama nimekosea. Najua. Lakini lengo langu mimi halikuwa baya.
Halikuwa baya? Huyo Kunambi sasa uliokuwa unataka kwenda kumsaidia wewe, yeye ndo amekuwa namba moja kutaka kuweka ndani wewe. Hivi kwa mfano ungekutana na askari ambao sio waadilifu, hujawekwa ndani wewe? Kwa mfano ndo ungekutana na mtu huko ambaye anajua hii kesi akamwongaonga pesa, mwisho wa siku ungekuwa wapi mpaka sasa hivi? Kunambi huyo ndo namba moja kabisa kutaka uende ndani. Fikia hatua basi, jihurumie. Kuna muda tamani ushauri wa mtu akikushauri ufanyie kazi. Angalia sasa, huyu baba yetu ni kwa kipindi kifupi sana ameingia kwenye familia yetu. Angalia sasa hivi umemwingiza kwenye matatizo na hisi yani kimoyoni anajuta hata kuingia kwenye familia yetu. Kwa nini una huruma wewe? Yaani huruma yako tu ipo kwa ajili ya kusaidia tu watu ambao pia katika maisha yako walishai kukuumiza. Ufikirie kuhusiana na mzee ah.
Viki, nisikilize. Narudia tena kukuambia. Najua kama nimekosea, lakini dhamira yangu haikuwa mbaya. Labda nikufundishe kitu kimoja, sawa? Mfano barabarani, wewe unaweza kuwa ni dereva mzuri sana na unazingatia sheria zote, lakini kuna vichaa wanapita barabarani wakutengenezea ajali ukapata ajali. Kwa mimi naamini kila kitu kinachotokea kwenye maisha huwa kina sababu zake. Ilitakiwa mimi nipite kwenye hii njia anayopita, ili mradi nijue kuwa nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakosea. Lakini kwa upande wa pili inaweza ikawa ni fundisho kwa Kunambi. Mtu ambaye alidhamiria kumtendea mabaya leo ndio amesimama kumsaidia. Kitu kikubwa ninachojutia ni kuingiza familia yangu katika matatizo. Kwa hilo naomba mnisamehe sana. Na nimepata fundisho, kiukweli haitojitokeza tena. Hivi Jafari yuko wapi?
Jafari yuko VETA. Kuonekana hapa Jumapili hadi Jumapili. Si unajua anavyopenda masuala ya magari. Kwa sasa hivi ndo kaenda kusomea udereva.
Habari njema. Hata nikute hiyo Jumapili.
Subiri akupe lift.
Karibu sana Mayasa.
Asante.
Nimefurahi kukuona leo, na kwa sababu ulikuwa na kibarua changu, najua kiasi fulani utakuwa umekamilisha.
Ndio.
Kwa sababu jukumu nilokupa lilikuwa ni zito, lakini nilikuamini tangu siku afande alipokutoa kuja kwangu. Sasa nikupe uwanja wa kwako tuongee.
Ni kweli afande.
Ndio.
Nimejaribu kufuatilia, nimegundua kwamba yupo karibu na kijana mmoja hivi. Na kwenye kufuatilia kwangu nimegundua kwamba huyo kijana anaitwa James.
James, eh?
Ndio.
Aha.
Na huyu James ana kesi nyingi sana za madawa ya kulevya. Na kwa bahati mbaya zimekuwa zikifunikwa funikwa sana. Nahisi Kizinja atakuwa anahusika.
Kwa hiyo you mean James huyo namtaja hapa na kesi nyingi na zote zinahusu madawa ya kulevya?
Ndio. Kizinja amekuwa anaonana na James mara kwa mara na mara nyingi anaenda nyumbani kwake. Na kila akienda anapewa pesa.
Una maana Kizinja alikuwa nyumbani kwa James? Okay.
Ndio afande.
Yote hayo umefuatilia na kuyagundua hicho?
Vizuri kabisa.
Very good. Very good. Sasa Mayasa, kwanza nikushukuru kwa taarifa hii. Taarifa nzuri, taarifa imekamilika na nimeuona mwanzo wa kuanzia kuhusu kijana wangu Kizinja. Lakini bado sitaki kuingia kokote kule katika maamuzi yangu. Nataka kusikiza wewe ushauri wako. Wewe ni askari mpevu, umesoma vizuri, Una tactics na techniques nyingi za upelelezi. Hebu niambie, unadhani nianzie wapi, unifanye nini hasa cha maana?
Nakumbuka Kizinja aishawahi kukuambia kwamba anaweza kukutanisha wewe na huyo mtu ambaye yupo nyuma ya kesi. Nafikiri ungekutana naye kwa sababu tutajua mengi kupitia huyo mtu. Kama utakubali kuwa upande wao, nadhani kuna mengi tutayajua kupitia wao kuliko kufanya maamuzi ya kuwakamata sasa hivi.
Ndiyo. Okay. Yeah. Ni ushauri mzuri. Ushauri mzuri binti yangu. Asante sana. Asante sana. Ni kweli ulilosema, ni kweli, na alishanifahamisha hicho, na kubwa nilimwambia tu anipe muda wa kufikiria. So I know nikimuita hapo kumwambia kwamba nimeshafikiria na kukubali maamuzi yake kwamba tuwe upande wake na tuwe upande wa James, hato sita na hatakuwa na shuku yoyote ile. Kwa hiyo nimekuelewa vizuri sana.
Asante.
Sawa? Asante sana. Na hivyo ndo polisi anatakiwa kuwa namna hiyo. Akipewa jukumu anahakikisha amekamilisha na analeta taarifa. So askari anapewa jukumu anaanza kuingia huku na huku na huku. Lazima unakuwa na sasa ukachukua ukapokea pesa tu. Eh? Kwa hiyo nakushukuru sana. Nikutakie kila la heri katika kazi yako. Leo nakurudisha rasmi kule kwa Afande Luka, lakini nitampa feedback ya kila kitu. Sawa?
Sawa.
Thank you so much.
Asante.
Asante. Basi unaweza kwenda. Asante sana.
Bwana Kizinja. Lete maneno, lete maneno.
Yaani ukisikia kuwa habari njema, leo nimekuletea habari njema kabisa. Unajua ni sawa kusema labda kwenye mteremko vile mteremko. Kitonga, Sekenke, sijui tuseme Nyang'oro. Vyote visalanda. Yaani ni hivyo yani. Mkuu amekubali wazo letu. Unashangaa?
Usiniambie. Oh yes.
Wazo letu kakubali.
Acha bwana. Ujue bwana, mimi wasiwasi wangu kubwa nilikuwa nawaza sana. Je, kwa mfano ukaenda kumwambia na akakataa?
Wazani pesa siku zote ni sabuni ya roho.
Unajua siamini, yani mpaka mkuu wa kituo sasa nimemshika.
Na jinsi ya kuweza kumiliki. Sasa hivi natakiwa uandae fungu la kutosha.
Kuhusu fungu wewe unanijua. Hilo usijali kabisa. Fungu. Yaani hapa umefika mzee wangu. Sasa labda wewe unafikiri ni bajeti gani nimwandalie ili akija nikimkabidhi hiyo atalizika na atafanya kazi kwa moyo. Unajua hizi kazi zetu hizi, yaani mpaka tunafikia hatua ya kuchomana ni kwamba mmoja anakuwa hajalizika, mmoja anakuwa amelizika. Sasa mimi nataka huyu mkuu alizike zaidi kuliko sisi. Sasa wewe unafikiri ni bajeti gani nikimwandalia akija hapa atacheka?
Ninaona milioni 10 inamtosha.
Milioni 10 tu?
Milioni 10 inamtosha.
Okay, sawa. Sasa mimi tampiga na 30.
Hapo utakuwa umemuua kabisa. Hapo utakuwa umeua.
Najua 30 hizo haruki.
Haruki.
Hizo atatupa ushirikiano wa kila aina. Na ikiwezekana zile silaha za moto za moto zile atatukabidhi.
Yaani unajua nini? Yule pale mimi namjua, yani kaka tu kikilolololo. Yaani ukimpa milioni 30 anaweza hata kukuamkia wewe. Unajua sometimes mimi mwenyewe natamani labda ni kuamkia, lakini sasa
Mimi namtia 30 yule. Hamna shida, hilo limeisha.
Sasa na upande wangu je?
Wewe kama kawaida yetu.
Hata wako naenda kama kawaida.
Kama kawaida yetu. Wewe naenda kutia 5. Nitakutia 5. Sasa hiyo nje ya makubaliano na bosi wetu hapa.
Hapo.
Umenisuuza.
Nimeisha hilo.
Mimi taarifa kama kuja kukupa hizo.
Nashukuru sana bwana Kizinja. Hilo limeisha.
Unaweza kaniruhusu?
Haina shida.
Fanya basi.
Subiri uandae chai kidogo pale chai.
Chai nini? Unajua mimi ninachokitaji.
Sawa basi, hamna shida.
Kanichukulia basi.
Kama kawaida nitaku.
Kwenye simu.
Kama kawaida kama kawaida. Sasa mimala yetu tunafanyika wapi?
Basi sawa.
Hamna shida.
Kamanda wangu. Unafurahi ukiitwa kamanda.
Mimi soja babu.
Soma uende jeshi siku moja uwe kamanda kweli. Okay, sawa bana, mimi leo nina habari njema sana kwa ajili yako. Ile safari niliyokuambia wewe kwenda South Africa imekufa.
Nisikilize vizuri bosi. Mimi ni mtu ambaye wasipendi majaribu kwenye kazi yangu. Usiniletee mambo ya Mbweni Mwasongwe, majaribu ni mtaji. Mimi ni bikia mpaye bitati na munigo tata na maiba kanza, ilo bali na gabe kisha bali mpiga. Ukinitania juu ya safari yangu ya kwenda South, boss, na kuchinja. Haki ya Mungu na kuchinja boss. Mimi ndoto zangu na akili zangu zote nishazipanga na mimi nishapaki mizigo yote kila kitu. Na nishaaga wauni wangu wote. Wote nishawaaga wauni shambia mimi nachimba South. Wananionaje mtaani tena kiboya kama hivi? Bosi, tunapishana njia.
Sasa mbona una panic ndugu yangu? Wewe unaweza kumchinja babako mzazi? Kwa sababu mimi ni sasa na babako. Mimi ndo nakuweka mjini hapa. Mimi ndo nakulea hapa mjini. Unanivimbia?
Okay, sorry boss. Mimi akili yangu na nia yangu na roho yangu na mwili wangu na kila kitu changu ni kwenda South. Please, idili sife. Niko tayari kuniongezea hata roho za watu kama kadhaa hivi ni nyonge, ili mradi mimi tiketi yangu ienee ya kwenda South. Please, nakuomba bosi wangu, baba yangu.
Tatizo lako hauko makini. Ungenisubiri nimalize kuongea mpaka mwisho. Alafu ili ujue mimi nilikuwa namaanisha nini. Umenielewa? Sasa issue iko hivi. Kwa sasa hivi wewe haina haja tena kujificha ficha. Kwa sasa hivi wewe uko huru. Tembea utembeavyo, tamba utambavyo. Na haina haja tena wewe kwenda South Africa. Naongea hayo kwa sababu hapa ninapokuambia mkuu wa kituo nimeshamnunua na wafanyakazi wake wote wako chini yangu. Mimi ndo nawapelekesha. Chochote ninachotaka wao wananisikiza mimi, na maana mimi ndio bosi wao.
Kwa hiyo bosi, unataka kuniambia swala la kutafutwa hili limekata?
Akutafute nani? Kwa nguvu ipi? Hawaniogopi mimi Mr. James?
Yes my boss. Napenda kuwa na bosi wa aina hiyo ambao unaona kwanza pesa itembee afu roho za watu zibaki. Hiyo ni good news kwangu.
Nimekufurahisha eh?
Yes.
Yaani kwa sasa hivi mkuu wa kituo ni kama mke wangu, namuendesha kama remote control. Yaani namuendesha mimi ninavyotaka. Sijui unanielewa? Ndio maana nilisema vijana tafuteni pesa. Pesa inaongea, pesa inafungwa, hafungwi mtu. Ndio maana wewe nitaka nikwambie uende South Africa, mimi nipambane na mkuu wa kituo kwa sababu nilijua yule nitamnunua. Lakini sasa haina haja tena wewe kwenda South Africa. Relax, Tanzania ya kwako hii.
Yes boss. Kama nilivyokuambia hapo awali, hii kwangu ni good news. Kwa sababu kukaa kwa amani na uhuru TZ, hii ni madhara ndio ujue. Tunakaa kwa kutamba, tunavinjari, tuna enjoy kibampani, yani hakuna mnyaturu yoyote anasumbua lika hili. Unasikia? Lakini bosi, mimi nina ombi dogo tu moja. Mimi usinione niko TZ naishi. Roho yangu, mwili wangu, sura yangu, damu yangu, mimi ni Sauzi kwa Madiba Ndichi Mtoni. Kwa hiyo hata kama hili swala la kutafutwa litakuwa limekata na limeisha, mimi naomba unipe hata kitu chochote, hata kama ni adhabu. Kama inatakiwa ninyonge watu, niue hata watu zaidi ya 100, mimi niko tayari kukuletea roho zao zikiwa kwenye hata mfuko, lakini usikatishe safari yangu ya kwenda Ndichi Sauzi kwa Madiba.
Kweli nimeamini wewe South Africa unapapenda. Sawa. Wewe ni damu yangu. Wewe ni mfanyakazi wangu bora katika wafanyakazi wangu wote. Kwa hiyo mimi siwezi kukupinga. Na hizi kazi zetu kama unavyozijua lazima tusikilizane na tuelewane. Kwa hiyo mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Kwa hiyo safari yako ya South Africa iko pale pale, utaenda South Africa. Lakini sasa mimi nataka tupige dili la mwisho. Lengo langu sasa ni kwamba wewe unapoenda South Africa usiende kinyonge baba. Uende umejaa, uende umetuna kama mwili wako ulivyo.
Yes.
Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi nitakuita. Kuna dili la milioni 300 sehemu.
Tukalipige hilo dili. Uende mifuko imetuna baba.
Yes. Bosi wangu, mimi napenda nikushukuru afu nikwambie tena sijuti kufanya kazi na wewe. Kwa mara ya kwanza nitachukua asilimia yangu kwenye kibubu changu. Naenda kutoa fungu la 10 kanisani ili mradi bosi ufanikishe hilo.
Wewe tena mambo ya kanisa. Ah. Haya, yangu macho.
Mara ya kwanza nilitaka kukulaumu sana kwa ubishi wako na uking'ang'anizi wa kuendelea kumsaidia Kunambi. Lakini baadaye nimekaa nikafikiria, kwa sababu tulikaa tukashauriana mimi na wewe, nikaona lawama zangu hazina tija tena, lakini hili jambo lisije likajirudia tena. Nafikiri umeona kilichotokea. Wakati mwingine jaribu kumsikiliza mtu na kumpa nafasi.
Kwanza nisamehe sana ndugu yangu. Hata mimi najutia kwa yote yaliyotokea. Najua kama nimefanya ujinga na nimewaingiza kwenye ujinga, hasa wewe nimekuingiza kwenye matatizo ambayo hata yalikuwa hayakuhusu. Nisamehe ndugu yangu.
Msamaha uko wazi kwa hilo. Uko wazi kabisa. Yaani fanya kama kijatokea kitu. Madamu uko hapa leo, hiyo ni furaha yangu, ni furaha ya familia nzima, kwa sababu kilichokuwa kinaendelea hapa anajua Mungu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mbona kishingo upande? Hiyo sawa umemaanisha?
Sawa.
Au bado mpango wako ukoje?
Mpango upi?
Bado unataka kumsaidia Kunambi? Ukimya wako unamaanisha hauna mpango tena wa kumsaidia Kunambi. Vizuri.
Nyuki, mpango wangu wa kumsaidia Kunambi uko pale pale. Bado sijabadili mawazo.
Hivi una akili? Ha? Hivi unajua nimeishi kwa ugumu kiasi gani hapa? Unajua kuwekwa kwako nani mimi nimeishi kwa ugumu kiasi gani? Kila mtu alininunia mimi. Hapa nyumbani wakati mwingine nilikuwa nakuja kulala tu. Kula kushinda hapa sikuweza kwa sababu ya ujinga na upumbavu wako huo. Unajua Viki alininunia? Unajua Jafari aliondoka hapa kwa sababu gani? Kwa sababu lawama zote nimeshushiwa mimi. Mimi ndo nimekubali kuambatana na wewe kwa ajili ya kumsaidia Kunambi. Alafu leo unataka tena uendelee kumsaidia Kunambi. Unajua wewe ni mbinafsi sana. Unatambua hilo?
Nyuki,
wewe ni mbinafsi, ndo maana hutaki kumsikiliza mtu.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, kesho.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu,